Naitwa Martin Mwambene, ni msemaji wa shirika la umeme TANESCO, na niko hapa kuhabarisha umma lakini pia wateja wetu kwa ujumla katika nchi nzima kwamba TANESCO imekuwa katika maboresho ya miundombinu ili kuhakikisha kwamba wateja wote wanapata umeme mzuri wa uhakika na umeme wa kutosha. Lakini kwa siku ya leo tuko hapa Sumbawanga katika kituo cha kupokea lakini pia kupooza na kusambaza umeme. Na mtakumbuka pia kwamba kuanzia mwezi Novemba katikati tulipata changamoto kubwa baada ya transformer yetu moja kupata hitilafu, lakini katika hitilafu hiyo ikapelekea kukawa na changamoto sasa ya upungufu wa umeme, na hasa imetokea zaidi katika maeneo ya wilaya zetu. Lakini pamoja na hilo, shirika limekuwa na mkakati mzuri sana kuhakikisha kwamba wateja wetu hawaathiriki kwa muda mrefu, na mtaona kwamba kuna ujenzi, kuna transformer mpya ambayo tumeifunga hapa, transformer ambayo ipo katika hatua za mwisho kabisa, naweza kusema ni asilimia 99, na pengine siku 10 kuanzia hivi leo katikati ya mwezi Machi itakwenda kuwashwa rasmi kwa ile hali ya umeme kwenda kutengamaa. Lakini pamoja na hilo, niko na meneja mkoa ambaye sasa yeye atakwenda kuelezea vizuri na kwa kina hali halisi ya mkoa huu, ni wateja gani ambao wanaathirika zaidi na hiki ambacho wakitarajie kama huduma itakwenda kuwa nzuri na ya uhakika. Mkoa wa Rukwa unaunganishwa katika gridi ya taifa. Hivi sasa kuna mradi ambao unatarajiwa kuanzia pale mkoani Mbeya, na huu utakuwa ni wa 400 kilovolt ambao utapita na kuulisha mkoa huu. Na mradi huu sasa hivi upo katika upembuzi yakinifu, kwa maana kwamba mchakato wa kumpata mkandarasi ambaye atakwenda kutekeleza mradi huu uko mbioni kuanza, na wakati wowote kuanzia mwaka huu pengine tukaanza rasmi kujenga laini hii. Na laini hii itakuwa ni mwarobaini sasa wa changamoto zote zile ambazo zinatokea katika mkoa huu. Nikumbuke kwamba umeme ambao tunaupokea hapa tunaupokea kutokea nchi ya Zambia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba TANESCO itakwenda kuwa na umeme wake wa uhakika, na kama nilivyosema pale mwanzo kwamba tutakwenda pia kuuza umeme wetu nje, na kuuza umeme nje pia inawezekana. Wengi wamekuwa na wasiwasi, mtawezaje kuuza umeme nje na mengine kama hayo, na nimekuwa nikisema mara zote kwamba inawezekana kwa sababu katika vyanzo vya umeme, kwa maana uzalishaji, hatuna changamoto yoyote. Changamoto tulikuwa nazo zaidi kwenye eneo la usambazaji. Kwa hiyo tutauza umeme na pengine tukauza hata wenzetu Zambia. Na umeme tunauza kwa kuangalia mkao wa kijiografia. Yaani sio kwamba baba nchi haijitoshelezi kwa umeme, lakini unakuta kwamba pale Tunduma kuingia Zambia ni jirani zaidi kuliko wa Zambia wenyewe kuleta laini pale mpakani na sisi. Kwa hiyo hili litawezekana na huu mradi unakuja. Nadhani katika miezi au tuseme ndani ya miaka hii mitatu mradi huu utakuwa umeshakamilika na kuanza mapema. Ni siku si nyingi tulikuwa na tulitangaza maboresho ambayo tunayafanya sisi kama TANESCO. Kwanza tulianza na kutambua wapi tuna changamoto, wapi tuna shida. Kwa hiyo tumezifahamu shida tulizonazo. Na sasa hivi tunaingia kazini. Tunapoingia kazini ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawakaribia wateja. Kuwakaribia wateja ni pamoja na kuongeza kwanza rasilimali watu, lakini pia rasilimali vifaa. Kwa hiyo vyote hivi vipo katika mkakati. Na niseme tu kwa kuanza, tumeanza sasa hivi kwanza kuweka viunga kwa maana kwamba isisubiri mteja asubiri gari ambalo linatoka ofisini lifikie sehemu yake aliyopata athari ya umeme. Lakini sasa hivi tutakuwa na viunga kwa maana kwamba vituo vidogo vidogo na pengine kawa na usafiri wa ziada kupitia hizi pikipiki za miguu mitatu ambazo zote hizo zitakuwa zinalenga kuhakikisha kwamba mteja anapokuwa na changamoto ya umeme basi tunamfikia ndani ya muda mfupi zaidi. Ni mpango ambao upo katika nchi nzima, na Rukwa ni moja ya mikoa ambao itakwenda kunufaika na mpango huo. Kwa mipango
Jina naitwa Mhandisi Lawrence Fataeli Maro, ni meneja wa TANESCO mkoa wa Rukwa. Kutekeleza jukumu letu la kusambaza huduma ya umeme katika mkoa wetu wa Rukwa, kuna changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo, lakini nyingi tunaweza kuzisolve kama mkoa, lakini kwa kushirikiana na ofisi zetu za kanda pamoja na makao makuu. Tukianzia swala zima la kuweza kuwafikia wateja, kwa bahati mbaya sana mkoa wetu kuna baadhi ya maeneo ni magumu sana kufikika kutokana na hali ya barabara, lakini pia kumekuwa na uchomwaji wa nguzo hususan kipindi cha kuandaa mashamba. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana, lakini tunashukuru uongozi wa mkoa, tumekuwa tukishirikiana nao sana kwa karibu sana kuweza kutoa elimu kwa wananchi na kutumia mikutano ya hadhara kuweza kuwaeleza wananchi ni madhara gani ambayo yanapatikana wanapokuja kuchoma nguzo, inaleta hasara kwa shirika, Lakini pia inaleta adha kubwa sana katika hali ya upatikanaji wa umeme katika kwa wateja wetu. Ujumla mradi huu umetumia takriban shilingi bilioni 2 za Kitanzania hadi kukamilika kwake.